Taarifa ya mkutano wa pamoja kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya ambao umefanyika leo tarehe 29 Mei 2021 hapa jijini Arusha. Kama unavyofahamu ni mkutano wa kawaida kati ya nchi hizi mbili, lakini mkutano ulikuwa na umuhimu wa kipekee kwa sababu ulikuwa unafuatilia utekelezaji wa maagizo ya wakuu wa nchi ambao walitolewa tarehe 4, tarehe 5 mwezi huu wa Mei 2021 jijini Nairobi kufuatia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyefanya nchini Kenya. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi ambayo kwa njia moja au nyingine yanakwaza biashara kati ya watu wetu wa nchi mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania. Kwa baada ya majadiliano ya siku nzima ya leo tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi na nitayapresent machache tu kwa leo. Kwanza tunayo mambo ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi takriban 64, lakini mambo 30 yameshapatiwa suluhu na mambo 34 yanaendelea kufanyiwa kazi na hapo katika hatua mbalimbali. Lakini kwa muktadha wa mkutano wa leo tumekubaliana mambo yafuatayo kwa nchi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania tumekubaliana mambo manne yafuatayo makubwa. Moja, kwamba sasa bidhaa za Tanzania hususan vinywaji vya baridi kama vile juice vitaendelea kwenda Kenya bila kikwazo. Lakini pili ni kuondolewa kwa tozo za ukaguzi, yani inspection fees zilizokuwa zinatozwa na mamlaka za Kenya kwenye bidhaa za Tanzania ikiwemo unga wa ngano na zile zenye alama ya ubora kutoka mamlaka husika Tanzania. Madam zina alama ya ubora kutoka Tanzania, basi zitaruhusiwa kupita na kuingia nchini Kenya kama kawaida. Na tatu, kuwezesha upitishaji wa mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Mnakumbuka hapa katikati kulikuwa na changamoto, lakini sasa changamoto hiyo imeisha. Na namba 4 ni kuondoa ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa za kioo kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa upande wa Kenya, masuala ambayo tumeweza kukubaliana ni pamoja na kutoa upendeleo kwa bidhaa za simenti zinazozalishwa nchini Kenya ambazo zinakidhi matakwa ya vigezo vya uasili wa bidhaa vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ambavyo katika sheria yetu ya forodha ya Afrika Mashariki inaposema. Na pili, kutoa upendeleo maalum kwa vinywaji kutoka Kenya ikiwemo juice za nanasi baada ya kukidhi vigezo vya uasili wa bidhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tatu, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoharibika haraka kama vile maziwa zinapewa kipaumbele zinapovuka kutoka mpaka wa Kenya kuingia nchini Tanzania kwa kufuata na sheria za forodha za Afrika Mashariki. Na namba 4, kuongeza muda, yani validity period, kwa kibali cha kuingiza bidhaa za mifugo kutoka siku 15 hadi siku 30. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tumekubaliana kwa upande wa nchi zote mbili, na tumekubaliana kwamba mambo mengine ambayo yanafanyiwa kazi yafanyiwe kazi na wataalamu wetu wakiwemo makatibu wakuu na maafisa wengine, na tupate taarifa baada ya katika kikao kijacho ambacho tumekubaliana kitafanyika nchini Kenya baada ya miezi mitatu kuanzia leo.
Tumepata suluhu kwa 30, mambo 30, na hizo zingine 34 zimebaki. Tunafikiria tutapata suluhu ndani ya miezi 3, na tukikutana tena pengine sasa hiyo mkutano itakuwa huku Kenya, tutakuja na report ya kwamba tumeendelea kutatua maneno kadhaa. Biashara kati ya Kenya na Tanzania ni kitu muhimu sana. Sisi ni hapa Afrika Mashariki, we are the two biggest economies. Lakini tumegundua ya kwamba tukiendelea kuwa tumepata maendeleo sana, both countries growing middle income. Itafika wakati hata hii soko ya Kenya na ya Tanzania na East Africa itakuwa ndogo kwetu, kwa sababu kumekuwa na uwekezaji katika nchi zetu zote mbili, so ni juu yetu tushikane pamoja.